Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Polisi Hong Kong wamewakamata watu katika siku ya kwanza ya kutekeleza sheria mpya ya kandamizi ya usalama, huku waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa usalama. Maelfu ya Wapalestina wameandamana kupinga mipango ya Israel ya kupanua maeneo ya ukanda wa Gaza ambayo wamelowea. Wadau na mashabiki wa soka wadunda katika uwanja wa mpira wa Mogadishu baada ya ukarabati wakati wakiadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Somalia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Maelfu wamejitokeza kuandamana huko Hong Kong licha ya kuanza kwa utekelezwaji wa sheria mpya ya usalama iliyopitishwa na China. Polisi walitumia maji yanayowasha kuwatawanya na kuwakamata watu zaidi ya 300. Watu 9 wamewekwa chini ya ulinzi kufuatia sheria hiyo ya usalama iliyoidhinishwa na Beijing. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anasema sheria hiyo ni mbaya na inakiuka makubaliano kati ya Uingereza na Uchina. Boris Johnson pia alitangaza mipango ya kuwaruhusu baadhi ya wa Hong Kong kupata haki ya kuishi na kufanya kazi nchini Uingereza. Hii hapa taarifa ya Zuhra Yunus.
Siku ya kwanza ya utekelezaji wa sheria ya usalama wa taifa haikuzuia makundi ya waandamanaji kukusanyika. Jeshi la polisi lililowezeshwa haswa nalo lilifika mapema kuwatawanya. Maadhimisho ya Julai mosi ya makabidhiano ya Hong Kong aghlab humaanisha maandamano makubwa mitaani. Si mwaka wa virusi vya korona. Wale waliojitokeza walikuwa wakitumia kauli mbiu ambazo kwa sasa ni hatari sana. Bango la polisi lilionya kuwa kuanzia sasa na kuendelea, kauli kadhaa huenda zikachukuliwa kama jaribio la kujitenga au uasi ambao adhabu yake ni kifungo gerezani. Halafu kamata kamata ya kwanza ikaanza chini ya sheria mpya. Mwanamume mmoja alichukuliwa kwa kuwa na bendera ya uhuru wa Hong Kong. Mwanamke mmoja naye alikuwa na bango likitoa wito wa uhuru pia.
Nadhani lengo la sheria hii ni kuibadili Hong Kong kutoka utawala wa sheria kwenda utawala wa hofu.
I am protesting because
Ninaandamana kwa sababu nina hasira sana. Ninakasirishwa na ukiukwaji wa sheria. Ninakereka na ukiukwaji wa nchi moja, mifumo miwili, na ninakasirishwa na kutothamini haki za binadamu inayoletwa na sheria hii ya usalama wa taifa.
Kwa kambi ya wanaunga mkono Beijing, hii ni siku bora kwa mji huo.
Kwa mafanikio ya taifa letu na utulivu wa Hong Kong, hongera.
Wameielezea hii kama marejeo ya mara ya pili ya Hong Kong kwa taifa mama baada ya jaribio la mara ya kwanza miongo mingi iliyopita iliposhindwa kufanya kazi yake vizuri.
Sheria ya usalama wa taifa inachukuliwa kuwa maendeleo muhimu mno baina ya uhusiano wa serikali kuu na Hong Kong tangu kufanyika makabidhiano.
Wakosoaji wa kimataifa wameikemea sheria mpya, huku kukitolewa kifungo cha maisha kwa kuchochea chuki dhidi ya serikali na maafisa wa usalama wa taifa wakifanya kazi bila ufuatiliaji wowote wa kisheria. Lakini serikali ya China imeziambia nchi nyingine zisiingilie mambo yao. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uganda inafungua mipaka yake kwa muda kuruhusu wakimbizi 3,000 kutoka nchini Demokrasia ya Kongo kuingia. Ni baadhi ya wengi ambao wamekwama katika eneo la Ituri kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya kutoroka vita. Wakimbizi hao watawekwa katika karantini ya wiki 2 kabla ya kuhamishwa katika kambi iwapo watakuwa hawana virusi vya korona. Zimbabwe imetangaza kuwa itafungua sehemu ya sekta yake ya utalii ambayo imeathirika pakubwa katika kipindi cha miezi mitatu ya masharti ya kudhibiti COVID-19. Watu wataruhusiwa kutembelea maeneo ya vivutio kama maporomoko ya maji ya Victoria na mbuga za wanyamapori.
Uchumi wa Zimbabwe unategemea sana utalii wa kimataifa ambao unaleta karibu dola bilioni 1 kutoka kwa watalii zaidi ya milioni 2 kila mwaka. Polisi mjini Naples, Italia wanasema wamekamata tani 14 za dawa aina ya amphetamine ambazo wanashuku zilitengenezwa nchini Syria kufadhili wapiganaji wa Islamic State. Vidonge milioni 84 vilipatikana vimefichwa ndani ya mapipa na gia kubwa. Thamani yake inakadiriwa kuwa zaidi ya dola bilioni 1. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameitaka Israel kutotanua maeneo makubwa ya ukanda wa Gaza ambayo imekuwa ikiakalia kwa miongo mingi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikuwa aanze kuzungumzia mchakato huo leo, lakini amesitisha kutokana na shutuma za kimataifa. Palestina imeonya kuwa itafuta kabisa suluhu ya kuunda mataifa mawili ambayo imekuwa ikifanyiwa kazi na mataifa ya Magharibi kwa miaka mingi. Fatma Abdalla anatuarifu zaidi.
Huenda ni mandhari mazuri ya kijijini. Mkulima huyu na familia yake kwenye shamba alonunua babu yake, huku akifurahia zao la Palestina. Lakini Basama Khalili Jaber ana bahati mbaya.
ممكن يكون، بس هنا عندنا عمار
Ardhi yake iko karibu kabisa na Gush Etzion, eneo ambalo Israel linataka kulichukua.
الآن إلا القانون الإسرائيلي.
Siku 10 zilizopita, Basama aliona tangazo la jeshi la Israel likimtaka ahame kutoka kwenye makazi yake.
شفنا الصور الخارطة اللي جواتها. أما موضوع الضم موضوع خطير، وبالتالي
Israel kutanua ardhi ni hatari, na hivyo kuanzisha taifa la Palestina ni jambo ambalo halitawezekana. Itasababisha matatizo mengi, sio kwa Palestina pekee, bali hata mataifa jirani.
ما لحد الآن ما سمعت أي دولة.
Maeneo makubwa ya ardhi ambayo Palestina inataka kwa ajili ya kuanzisha taifa lake tayari yamechukuliwa ili kujenga nyumba mpya ya Wayahudi kinyume na sheria za kimataifa. Kutanua zaidi kutazika kabisa wazo la kutafuta amani kwa kuwapa Palestina uhuru wakiwa jirani na Israel. Nati Rom anaamini Israel haina budi kuchukua ardhi yote kwa sababu Mungu aliwapa Wayahudi.
If somebody wants to live here peacefully, and if you believe in the right of the Jews, in the Zionist movement to come to Tel Aviv, to come to Ashkelon, you cannot disconnect it from the heart of Israel, from Judea and Samaria.
Ikiwa unaamini haki ya Wayahudi, vuguvugu la Zayuni kuja Tel Aviv, kuja Ashkelon, huwezi kuitenganisha na moyo wa Israel na Judea na Samaria.
There is no Palestinian cities in town.
Hakuna miji ya Palestina.
We are here in Israel, the place that God promised to Abraham and his seeds, to Israel.
Hapa tuko Israel, eneo ambalo Mungu alimwahidi Abraham na vizazi vyake. Hata hao wanaitwa Palestina, ukiwauliza, je, wanataka kweli kuishi chini ya utawala wa Israel?
Even the so-called Palestinians, when you ask them, they really want to live under Israel regime.
Si Waisraeli wote wanaamini au kuafiki Israel kuongeza eneo. Wanajeshi wa zamani waliandamana na wapiganaji wa zamani wa Palestina karibu na Jericho. Maandamano hayo ya amani yaliishia kupambana na polisi wa Israel. Rais Trump amemchagiza Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kutanua ardhi ya Israel katika mpango wake anaouita wa karne wa kumaliza mzozo. Lakini kwa sasa Trump anaelekeza nguvu zake kwenye uchaguzi wa Marekani. Washirika wengine wa Israel ikiwemo Uingereza wamelaani hatua ya Israel. Siasa zimevurugika. Israel inasita. Fatma Abdallah, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Watu wasiopungua 50 wameuawa nchini Ethiopia kufuatia makabiliano yaliyosababishwa na kuuawa kwa kupigwa risasi kwa mwanamuziki maarufu na pia mwanaharakati Hachalu Hundessa. Alipigwa risasi Jumatatu usiku. Tayari polisi wamewakamata watu wawili. Nyimbo za mwanamuziki huyo zilikuwa zinahamasisha haki za watu wa kabila la Oromo na zilikuwa maarufu wakati wa harakati zilizochangia kuingia madarakani kwa waziri mkuu wa sasa Abiy Ahmed miaka miwili iliyopita.
ጠላቶቻችን ፍላጎት የጀመርነው ስራ እንዳይሳካ
Wanachotaka maadui zetu waone tumeshindwa kumaliza kazi ambayo tumeianza, kwamba kipindi hiki washuhudie watu wa Oromo wakipigana, wakiuawa, damu inamwagika ili kutatiza malengo yetu.
የኦሮሞ ሕዝብ ከሌሎች ብሔሮች ጋር በዚሁ ምክንያት እንዲባላ፣ እንዲጋደል፣ ደም እንዲቃባ የጀመርነው ጉዞ እንዲደናቀፍ።
Zaidi ya kampuni 150 sasa zinashiriki mgomo wa kutoweka matangazo kwenye mtandao wa Facebook kwa sababu ya kile zinasema ni madai ya uongo, upotoshaji na ukatili kwenye mitandao ya kijamii. Facebook, chini ya shinikizo linaloongezeka sasa, imeanzisha kampeni kusaidia kukabiliana na kusambaa kwa taarifa na ujumbe unaopotosha. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Janga la COVID-19 na maandamano ya hivi karibuni dhidi ya ubaguzi wa rangi yanayotokea katika ulimwengu halisi vimesababisha kuongezeka kwa taarifa zinazopotosha na madai ya ukatili kupitia mtandao wa Facebook. Hiyo ni sehemu ya kile kinachosababisha makampuni zaidi ya 150 kuondoa kwa muda matangazo yake kwenye mitandao yote ya kijamii. Mwaka jana, zaidi ya asilimia 98 ya mapato ya Facebook duniani yalipatikana kutokana na matangazo. Licha ya mgomo, kampuni bado inawatoa matangazo mtandaoni zaidi ya milioni 8. Sasa Facebook imetangaza kampeni mpya ya kusaidia watumiaji wake kunasa madai ya uongo na ukatili wa kimtandao kwenye mitandao yake.
Thinking of each other right now. And I do hope a speedy recovery. We certainly don't make policy decisions based on financial considerations in any respect.
Haijalishi wewe ni nani, ikiwa ni mwanasiasa au mtu mwingine yeyote kwenye mtandao.
But it's and the announcements that we've been making last week, and you continue to see these things are where we are.
Ikiwa kile ulichokiweka kinaweza kusababisha madhara halisi duniani, ujumbe huo uliowekwa unaondolewa.
We are listening,
Mazungumzo kuhusu maneno ya chuki na taarifa zisizo sahihi kwenye mitandao yamelenga maneno ya Rais wa Marekani Donald Trump kufuatia kifo cha George Floyd.
Why is there one rule?
Kwa nini kuna sheria inayowalenga watumishi wa umma na maarufu kama Rais Trump?
it doesn't matter who you are, whether you're a political figure or anyone on the platform, is if what you would be posting or using would cause real world harm, that content is removed.
Haijalishi wewe ni nani, ikiwa ni mwanasiasa au mtu mwingine yeyote kwenye mtandao. Ikiwa kile ulichokiweka kinaweza kusababisha madhara halisi duniani, ujumbe huo uliowekwa unaondolewa.
Imeshindwa kuridhisha makundi ambayo yamekuwa yakifuatilia taarifa zenye nia ya uovu kwenye mtandao huu.
The steps seem quite disingenuous from a company that itself is fueling and promoting bad information at quite a lot of scale.
Hatua zinaonyesha wazi kuwa si za dhati kutoka kwenye kampuni ambayo yenyewe inachochea na kuendeleza taarifa mbaya kwa kiwango kikubwa.
It's put itself in an enormous position of power over information.
Imejiweka yenyewe katika nafasi ya juu kimamlaka kuhusu taarifa.
Its business model is promoting and amplifying harmful information to make profit.
Muundo wake wa kibiashara ni kuendeleza na kukuza taarifa zenye madhara ili kujipatia faida.
Facebook inasema imekuwa ikifanya kazi usiku na mchana kukabiliana na ujumbe wenye madhara kwenye mitandao yake. Zawadi Machibya, BBC.
Wakati sawa na huu mwaka jana, nchi za Afrika zilipitisha makubaliano ya soko huru la biashara ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kuanzishwa kwa shirika la biashara duniani WTO. Hata hivyo, kuanzishwa kwa soko hilo huru kumeahirishwa hadi mwanzoni mwa mwaka ujao kutokana na athari za janga la korona. Lakini kuna wale wanaosema kuwa huu ndio wakati bora zaidi wa kutekeleza makubaliano haya licha ya kuwepo kwa maambukizi ya korona. Mwandishi wetu kutoka kitengo cha BBC Biashara Peter Mwangangi anasimulia zaidi.
Furaha na msisimko wa kutimizwa kwa ndoto ambayo imechukua miaka mingi kuafikia. Makubaliano ya AfCFTA ndiyo makubwa zaidi ya kibiashara kuwahi kushuhudiwa tangu kuanzishwa kwa shirika la biashara duniani WTO. Mpango huu unalenga sio tu kuwepo kwa soko moja huru la watu bilioni 1.2, lakini pia unanuia kuondoa vikwazo vya biashara kupitia mipaka na hivyo kuwezesha watu na bidhaa kusafiri huru kutoka nchi moja hadi nyingine. Hata hivyo, hatua ya kuanza kutekeleza soko hili huru lenye thamani ya dola trilioni 3.4 za Kimarekani sasa imeahirishwa. Na huku dunia nzima ikiendelea kukabiliana na janga la korona, wafanyabiashara hawa sasa wanashaka kuhusu shughuli hiyo na hawajui jinsi biashara ya kutoka mpaka mmoja hadi mwingine itakavyokuwa katika siku za mbele hapa barani Afrika.
The impact of the
Athari ya marufuku ya usafiri wa ndege ndani ya nchi imekuwa kubwa sana kwa biashara yetu kama kampuni ya ujenzi. Tuna miradi katika eneo la kusini na mashariki mwa nchi, lakini tangu marufuku hayo hatujaweza kusafiri hadi maeneo hayo, na pia bei ya vifaa vya ujenzi imeongezeka. Hii itaathiri muda wa kumaliza miradi hiyo pamoja na gharama ya ujenzi kwa jumla.
the construction cost.
We should have pivoted this whole and see how do we encourage digital cross-border payment, digital cross-border trading within Africa, rather than putting it on hold and say, hey,
Tulifaa tuangalie upya mpango huu na kuona jinsi ya kustawisha malipo ya kifedha ya kidijitali kutoka mpaka hadi mwingine badala ya kusimamisha kwa muda mpango huu. Tulifaa kusemaje, hali ya biashara itakuwaje? Ni vile tulivyokuwa tukifanya mambo hapo awali, ama tutatafuta mbinu mpya za kufanya biashara barani Afrika?
Kwa upande mwingine, baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wanazishauri serikali za Afrika kuchukua fursa hii na kutekeleza makubaliano hayo haraka iwezekanavyo ili kupanua uchumi wa bara hili.
I think the ground was very fertile for engagement, and I don't think that the crisis, the pandemic, was an excuse big enough to slow down this momentum.
Nadhani mazingira yalikuwa mazuri kwa mazungumzo na sidhani kwamba janga hili ni sababu tosha ya kupunguza kasi iliyokuwepo. Nadhani tungetumia njia mbadala, kwa mfano kufanya mazungumzo kupitia mtandao au teknolojia zilizopo kati ya mawaziri wa kibiashara, wanaharakati na sekta ya kibinafsi, kwa sababu hili sio suala la kiuchumi tu, ni suala la kisiasa na linawezekana iwapo watu watashirikishwa.
I think there was possibility for some adjustment. For example, we could start negotiation using political commitment, and this can take place if people engage.
Mataifa ya Afrika yanagharamika takriban dola bilioni 65 za Kimarekani kila mwezi katika hatua za kukabiliana na korona kama vile amri za kusalia ndani. Na sasa swali kuu ni je, utekelezaji wa makubaliano haya utawezekana mwanzoni mwa mwaka ujao kama inavyotarajiwa?
The political will is
Azma ya viongozi wa kisiasa ipo na pia uwezo wa kiufundi upo, bila kusahau manufaa makubwa ya AfCFTA. Sisi kama benki pamoja na wadau tunaozungumza nao tunaamini kuwa AfCFTA ndiyo kitu ambacho Afrika inafaa kuzingatia mno baada ya COVID-19 kutekelezwa kwake.
strategy to pursue.
Afrika imeonyesha nia ya kupanua na kuwezesha biashara kati ya mataifa yake, na wengi sasa watakuwa makini kuona iwapo ndoto hii itatimizwa. Peter Mwangangi, BBC, Nairobi.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameelezea matarajio yake kwamba uvumbuzi ndio utasaidia sana katika kufufua uchumi baada ya athari ya COVID-19 nchini Uingereza kwa kubuni ajira mpya, na uvumbuzi huo ni pamoja na ndege za kibiashara zisizochafua hewa. Pia ametaja teknolojia ya hidrojeni kwa usafiri wa vitu vizito na biashara. Lakini kuanzisha uchumi wa hidrojeni kutaleta changamoto kubwa. Peter Musembi anatufahamisha zaidi.
Lori au boti, basi au hata ndege, vyote hivi vinatumia nguvu ya hidrojeni. Gesi iliyo ndani ya tenki imechanganywa na oksijeni katika seli ya mafuta iliyotengeneza umeme ili kuendesha mashini. Kinachotoka ni mivuke tu isiyo na madhara. Tingatinga hili linaweza kuendeshwa kama gari la umeme kwa kutumia betri na sio hidrojeni, lakini zinaweza kuwa nzito zaidi na kutiwa mafuta tena kwa njia taratibu.
Siku za usoni kutakuwa na vitu viwili ambavyo havitachafua hewa, betri na hidrojeni. China imetupita katika betri, na sisi tusiache fursa ya kuongoza katika hidrojeni.
Lakini Ujerumani tayari inaongoza kwa kutumia treni zinazotumia hidrojeni. Ukijaza kwa muda wa dakika 15 itaweza kusafiri kwa maili 600. Hapa Uingereza tayari mabarabarani kuna mabasi yanayotumia hidrojeni. Hivi sasa hata kuna basi la ghorofa linalotumia hidrojeni. Mabasi haya yanatengenezwa Ballymena, Ireland Kaskazini, ambako mamia ya watu wanaweza kupata ajira. Kwanza kuna njia mbili kuu za kutengeneza hidrojeni. Njia moja ni kutumia nishati ya mkaa. Viwandani hidrojeni hutolewa kutoka gesi asilia, lakini ni kwa gharama kubwa na pia huchafua hewa. Hivi ndio jinsi hidrojeni inavyotengenezwa bila ya kaboni inayochafua hewa.
There's a lot of hype around hydrogen today, but virtually all hydrogen produced today is made using fossil fuels, and that brings with it all the problems of traditional fossil fuels.
Leo hii kuna hamasa kubwa ya matumizi ya hidrojeni, lakini kwa kweli sasa hidrojeni yote inayotengenezwa hutokana na mafuta ya kisukuku, na hii husababisha matatizo ya siku nyingi ya mafuta ya kisukuku.
In other words, emitting large amounts of carbon emissions into the atmosphere and heating the planet.
Katika visiwa vya Orkney kaskazini mashariki mwa mwambao wa Scotland, umeme uliotengenezwa tena upya hutumiwa kutenganisha hidrojeni kutoka katika maji safi kabisa. Wengi wanaona hidrojeni kama ni mafuta muhimu ya siku za usoni, lakini kutengeneza ya kutosha ili kutimiza ndoto ya Waziri Mkuu wa Uingereza ya kutotumia ndege zinazochafua mazingira, nafikiri itakuwa changamoto kubwa sana. Peter Musembi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili na mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Kwa miaka mingi umekuwa ukitumika na vikosi vya jeshi na wakati mmoja ulikuwa chini ya udhibiti wa kundi la Al-Shabaab. Lakini sasa uwanja wa Mogadishu nchini Somalia unatumika kwa kazi yake mahususi, uga wa michezo. Hiyo jana mechi ya kwanza ilichezwa baada ya miaka 16.
Uwanja ulifunguliwa rasmi baada ya ukarabati wa miaka miwili na ilikuwa sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Lakini hali tete ya usalama ilidhihirika muda mfupi tu baada ya maadhimisho. Milipuko ilitikisa eneo hilo, lakini hakukuwa na taarifa zozote za majeruhi. Celestine Karoney anaarifu zaidi.
Uwanja huo ulifunguliwa ikiwa ni sehemu ya sherehe za wiki nzima za kuadhimisha miaka 60 ya uhuru nchini Somalia. Huu ulikuwa mwanzo mpya kwa eneo ambalo limejikuta katika vita kwa muda wa miongo mitatu. Uga huo ambao ni uwanja wa michezo wenye matumizi mbalimbali umekuwa msingi wa vikosi mbalimbali vya kulinda amani kwa miaka kadhaa. Wakati mmoja ulikuwa chini ya udhibiti wa kundi la ugaidi la Al-Shabaab. Hali hii ikasababisha uwanja kuwa katika mazingira duni. Mwaka 2018 ikawa safari ya mwanzo mpya kutokana na kuanzishwa kwa shughuli za ukarabati. Rais wa Somalia Mohamed Farmajo alifungua rasmi uwanja huo huku klabu ya Horseed ikipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mogadishu katika mechi iliyoandaliwa kwa ajili ya hafla ya ufunguzi rasmi. Kwa miaka mingi timu zimelazimika kutafuta viwanja mbadala kucheza mechi za ligi na baadhi ya viwanja havijajengwa kufikia viwango vya kimataifa.
Nimesubiri wakati huu kwa muda mrefu sana. Nashukuru kuwa ndoto yangu imetimia na kwamba leo ni miongoni mwa wachezaji wanaosakata soka kwenye uwanja huu.
Nadhani hatua hii itaimarisha vipaji vya vijana hapa Mogadishu, itaibua hamasa ya kupenda michezo,
Uwanja huo utatumika kama uga wa nyumbani wa timu ya taifa ya nchi hiyo Ocean Stars, lakini haijacheza mechi ya kimataifa tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka mnamo mwaka 1991. Hata hivyo, itachukua zaidi ya uwanja mpya kwa mechi za kimataifa kuanza tena, huku hali ya usalama nchini humo ikitazamiwa kutoka dira ya mambo yatakavyokuwa. Licha ya mlipuko wakati hafla hiyo ikikamilika, cha msingi ni kwamba hakukuwa na majeruhi. Ila ufunguzi wa uwanja huo bado unaadhimishwa kama sehemu ya kujenga tena taifa lililoharibiwa na vita vya miongo kadhaa. Celestine Karoney, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vilevile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu. Maafisa wa polisi Hong Kong wamewakamata zaidi ya watu 300 ambao walikuwa wakiandamana kupinga sheria mpya ambayo imepitishwa na Uchina. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameiomba Israel isichukue kwa nguvu sehemu ya Ukingo wa Magharibi, eneo ambalo nchi hiyo imelikalia kwa miongo mingi. Na hatimaye virusi vya korona, au pengine hilo ndilo walilokuwa wakisherehekea. Katika miji mikuu mkuu wa Jamhuri ya Czech, meza yenye urefu wa nusu kilomita ilijazwa vyakula na vinywaji katika eneo la daraja maarufu la zamani mjini Prague, na maelfu wakajumuika kusherehekea kwa kumalizika kwa virusi. Kufikia sasa, Jamhuri ya Czech imefanikiwa kuepuka athari mbaya za mlipuko wa virusi vya korona. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Esther Kahumbi.